Ngapi unakuwa na dépenser huku simu? Kuna wengine mpaka anasawaka mtoto anamtia mutrashe, anakamata trashe bega anatia mchungu juu ya telefoni. Kuko mtu mwingine atasababu mpaka mboga zinalungula, anaangalia mpaka na nyumba anatafuta kamata incendie juu ya telefoni. Kuko mtu mwingine atasababu anaenda ikala mpaka na kufere ya repasser analungula juu ya telefoni. Mwingine atakamata fere anatia kulisikio juu ya telefoni. Bandugu wapendwa, hizi masimu zimeharibu maroho za watu wengi. Hizi masimu zimeingiza watu wengi jehanamu. Hizi masimu zimeingiza watu wengi kuzimu. Maisha yako unaipatia nani? Njia yako unaipatia nani? Uzima wako unaupatia nani? Shetani amefanya mbinu kwa ajili ya kuangamiza generation. Shetani amefanya njia kwa ajili ya kuangamiza watoto wa Mungu. Kumbuka maandiko nasema vijana ni nguvu ya Mungu. Kama vijana ni nguvu ya Mungu, ukiangalia wale ambao simu zinakamata leo, vijana, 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 kesho tutakosa wahubiri, kesho tutakosa waintercessor, kesho tutakosa watumishi, kwa maana batu yote wamepotea njia ya simu. Leo inataka nikwambie, linda roho yako kuliko kila kitu. Linda roho yako kuliko kila kitu.
Amen.
Linda roho yako kuliko kila kitu.
Amen.
Linda roho yako kuliko kila kitu.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama nami nisema amen.
Amen.
Kama nami nisema amen.
Hallelujah.
Kama nami nisema amen.
Hallelujah.
Niko hapa mbele yako, nataka nikwambie, maisha ya mwanadamu inaisha. Maisha ya mwanadamu inaisha. Ayubu alisema ya kwamba maisha yako ni kama majani yanachanua kama maua ya shambani, upepo ukishapita hauko tena, na mahali pako hapaonekane tena. Leo unaijua, lakini kesho ni fumbo. Haujue kesho kama utalamuka, haujue kesho kama utakuwa, kwa maana unaweza jua jana yako, unajua leo yako, lakini haujue kesho yako. Bakikuuliza date de naissance yako utaijua, bakikuuliza date yako ya kifo hautaijua. Linda roho yako, linda roho yako, linda roho yako, linda roho yako. Maandiko yananiambia kwamba itakufalia nini upate mali yote ya dunia kisha mwisho upoteze nini ingine? Upoteze nini? Upoteze nini? Nataka nikwambie, ufalme wa mbinguni hautaingia na simu kumkono. Ufalme wa mbinguni hautaingia na maneno ya kutukana. Ufalme wa mbinguni hautaingia na usingizi unalala wanakuita uende kwa maombi unajifunika. Ufalme wa mbinguni hautaingia munjia ya vile. Paulo akasema ya kwamba na utesa mwili wangu. Biblia inasema ya kwamba tangia wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini?
Kwa bidii.
Unapatikana kwa nini? Leo ni uamuzi wako. Ujiulize, kweli unatumia nguvu kutafuta Mungu? Kwa maana kukamata decision ya kuacha vitu vibaya ni kutumia nguvu.
Kweli.
Kukamata decision ya kufuata Yesu ni kutumia nguvu. Kukamata mie nakuwa kinywa wazi. Mimi nakuwa kinywa wazi kabisa, mtakuwa mnanisamehe. Mie nikisema mimi nasema uko immature. Haleluya. Mtu mweko na maturite anajua saa ya kusema, anajua saa ya kunyamaza. Kuko mtu anajitapiaka kuwa kinywa wazi. Hapana. Kuwa kinywa wazi haiko kukomala. Kuwa kinywa wazi haiko sifa. Kuongea ovyo ama kukwaza wengine ni signe ya immaturite. Mtu anajua saa ya kuongea na saa ya kunyamaza. Ase mimi nabambiliaka, mi nabambiliaka kabisa. Hey, bafanye watafanya. Mimi nabambiliaka. Banajijua upe kiko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ase mie nikianza sema ase siogope mtu. Mie siogope mtu. Siogope mtu, naogopa tu Mungu. Uko immature. Hauyakomaa. Mtu mzima anajua thamani ya mwanadamu. Haleluya. Unajua thamani ya mwanadamu. Unapaswa jua wakati ya kusema, unapaswa jua wakati wa kunyamaza. Kwa maana vile haupendi wakutendee, usitendee mwingine.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi penda mwenzako akuwe na poromoka mbele yako vile. Utasema unanikwaza, unanikosea adabu, unanikosea heshima, nini na nini. Hauwezi penda na wewe bakufanyie vile. Ndio kwa maana inabidi uexerce nafsi yako kupanda kamata ma grande decision. Tuko pamoja kanisa. Ndio kwa maana Paulo alisema ninautesa mwili wangu. Haleluya. Kuko ingine furaha unaima mwili juu nafsi yako ikomae. Kuko ingine plaisir unakatalia mwili juu benefit ya roho yako na nafsi yako. Paulo akasema natesa sana mwili wangu. Haleluya.
Amen.
Ninauumiza.
Ninausibiri kwa souffrance. Kwa nini? Kusudi baada ya kuwahubiri wengine mimi nisikuje nikakataliwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Utajiita Mkristo wa aina gani? Utajiita Mkristo wa je? Na japo kule nje banakujua kama wewe njo champion kuchambana. Namna gani tutajitapia wewe kama njo mwimbaji mzuri? Namna gani tutajitapia wewe kama wewe njo intercessor wa kwanza? Na japo wanakujua kule kumasomo kama wewe njo tricheur wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Eske tuko pamoja kanisa la Kristo? Namna gani tutajitapia wewe kama wewe njo mwenyewe unagongea mzuri? Na japo pale vile wanakujua ya kwamba wewe hapa hivi wewe njo unasemanaka maana unaanzia mtu
Naangusha ngome zote za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vizuizi vyote vinasimama mbele yangu na wokovu wangu, naangusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ah, Yesu, ah, Yesu, leo naamua kukufuata na moyo wangu wote, na roho yangu yote, na akili yangu yote, na nguvu zangu zote, na mwili wangu wote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ah, Yesu, ah, Yesu, vita vyangu viwe vyako, vita vyangu viwe vyako, shida zangu ziwe zako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nakatala, nakatala kila kitu kinaweza nitenga na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi. Haleluya. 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 Salimia jirani yako. Umwambie linda roho yako kuliko kila kitu.